Yeah.
Show zangu ziko na ma 300 views. Hiyo si success.
Yeah.
Success is not when I have a million views, bro. Nikienda kucount chini hesabu re zinaingia na re. Kwa sababu kumake hiyo show ni expe. Just cause niko na 300 views, that does not mean that ati sasa hiyo 300 views hiyo clip ime pay back. You know Jaguar alinichanua sana, bro.
Yeah.
Jaguar alinichanua. Nikiwa Kiss FM, Jaguar alikuwa ananisikiza. So nilikuwa nashindwa kwa nini ananisikiza. Sasa hizi ndo na realize Jaguar yeye alikuwa hands-on kwa vitu zake. Alikuwa anataka ku make sure music yake inachezwa.
Yeah.
Mm.
So he was in contact with radio presenters. But he used to talk to me. Kwa sababu mimi nilikuwa kijana. Ananiambia, wewe nimekuona ati umekuona umepiga picha na rais. Anambia si ndio. Sasa ehe, amekwambia nini? So me at that point nashindwa, Jaguar wewe uko na akili mzuri. Rais ananiambia si nimepiga picha.
Mm.
Kwani alikuwa anafaa kuniambia?
Mm.
Ananiambia wewe ni mjinga sana wewe. Wewe unapiga tu picha na rais na hakuna kitu unaweza mwambia. Si unamwafaa unamwambia kitu. So mimi namuuliza kama nini? Niambie unamwambia mdosi, unamwambia mashida za watu, unamwambia vile unamwambia wewe unataka nini?
Yeah.
Kwani wewe hakuna kitu unataka kwa maisha? So in as much as siwezi mwambia hapo, naenda home nikifikiria huyu msee ameniambia. Ho kidogo kidogo nimebuy gari, Jaguar ameniona juu yeye akunywangi, amesikia nilikuwa kwa mabaa club, ananiambia wewe Chipukeezy unalipwanga pesa ngapi? Naomba sina lipwa ngiri so ku MC. Na hizi pombe unakunywa umejipanga wewe, umeinvest. Namuuliza una invest nini bro?
Yeah.
Mm.
Namwambia sina, ngoja nichukue mortgage, nilikuwa nataka kubuy nyumba Buru. Ananiambia wewe acha ujinga. Invest, wewe ni kijana mdogo. Then akaanza kuniambia, ananiambia shida yenu nyinyi wasanii ni mnataka kushinda ho, unafikiria success ni kukuwa na gari. Unafikiria success ni kuvaa poa, unafikiria success ni kujionyesha. Akaniambia success ni, ananipa example, ananiambia unaona kama huyu ni rafiki yangu anaitwa sijui nani. Huyu ako na liquor store, anauzanga pombe pale South B. Ananiexplainia ina make sense bro, unaona guy. Unaona mzee?
Mm. Mm.
Naona yenyewe ndio una realize. Ananiambia sasa sikia, mimi nitakusupport. Enda tafuta mahali uweke unataka sasa unataka kuweka hiyo liquor store maybe. Unaenda unajaribu kuweka hiyo liquor store, una realize bro, ni process, ni do, ni capital, hauna hiyo pesa, we ni msanii, deposit tu ya kulipa tu rent ya hiyo nyumba peke yake. You see? So then Jaguar akaanza kuniopen mind, nika realize man, kumbe I cannot just be popular or famous and then money is just falling from trees.
Mind.
Mm.
Then kumbe hii usanii ya kushinda kuhype, unashinda kuchocha, kumbe it's actually, it works against you.
Yeah.
Si hata mwenye anakuconsume ausaidie anyone, mwenye anakuconsume na pia wewe mwenyewe.
Yeah.
Oh, Chipukeezy has bought a new Noah. Oh, Chipukeezy has built a mansion for his third grandmother.
Mm.
Oh, Chipukeezy has. Hizo ndo vitu Jaguar alikuwa ananiambia. Ananiambia una post gari, ananiambia una post gari biashara wise. Umebuy gari inakusaidia na nini hiyo gari? What are you making tomorrow? Utamake. Kesho alikuwa ananiambia Chipukeezy, make sure uko na mahali unaingiza shilingi 100 daily hii town.
Yeah.
Ndio sasa uende ujiite msee. So then every time I look at our industry bro, that is what we glorify.
Yeah.
Msanii unatambulikana ati we ni mdeadly ati kwa sababu una drive gari deadly.
Because in interesting kulearn, because Jaguar si tunamjua for driving hizo flashy cars and what, what, but that's from investments.
But we are the ones, if you look at him, he has a garage. What I get?
Mm.
Yeah.
Maybe. No, but I think he has a garage and it's in public.
Yeah, iko na garage.
He has a garage.
Yeah.
So, yeye akiimba kama Jaguar, akienda kupatana na maybe watu walipatana nao, yeye ana system ya kumake ganji bro. Akona, kuna service ana offer. Nilienda kwao Murang'a. Ukienda kwao utaambiwa mzee alikuwa ameweka garage kando ya before akuwe Jaguar.
Yeah.
Utaambiwa alikuwa ana assemble kama wale mafundi wa pikipiki, wa baiskeli.
Mm.
So una realize umsapere tangu atoke Nyeri, tangu atoke Murang'a aingie Nairobi, hizo aspirations zake akiwa kijana ndo zenye umletea do. Si 1 centimeter away, 1 centimeter away namletea do, but akona structure fulani real honest.
Yeah.
Yani aje, leta baiskeli yako nitakutengenezea, nipe ngiri mbili.
So industry ya Kenya, bro, tuna na bro, na I'm sorry and I don't know, sitaki kusound ni kama niko na maneno, but wewe umeniambia nakuanga na moto. Moto yangu ni hiyo. Lazima tuko na industry moja plus, hatuna industry one.
Yeah.
I don't think we have an industry in Kenya.
Okay.
But we need to stop that culture of trying to paint what is not while it's not there. Hakuna, ukiangalia sana industry yetu ya Kenya, wasee wako into groups. Tumejipanga into groups.
Yeah.
Kuna group ya kina Octo, kuna group ya kina Nyash,
Yeah.
kuna group ya Gengetone, kuna wasee wa East Side. Wasee wa East Side. So wasee wana need kujua ukienda kwa hii ni biashara, bro.
Yeah.
Ukienda kwa Masai Mara Saturday utafute wanyama, utapata wanyama wengi sana wanatembea pamoja. Hawa wanyama wanatembea pamoja, wanatembeanga pamoja in my own observation, kwa sababu kuna wana expect guest, kuna vile wako hey, just in case hizi malions come zitachukua one of us, so at least hazitauma all of us.
Yeah.
So industry lazima first of all wasee wakuwe their own independent kings. Hii story ya kushinda mna share kingdoms ndio moja inaleta shida. Unapata industry ni messy.
Yeah.
Industry iko na hizo moments za there is a lot of secrets about celebrities.
Yeah.
There is a lot of stories that people should not be knowing about us that ziko all over the internet, or that's the content.
Okay.
Content ni lazima nikuje hapa sasa ni Cat William mzee ndio mzee arespond, ndio sasa unaona. So hiyo ndio noma yangu tuna industry, bro.